Ukatuambia labda uliona nini kwa miaka ya baadaye kwa kipindi kile mpaka kuanzisha jambo kama hili Tanzania?
Sikutegemea kama litakuwa kubwa kiasi hichi, kwa sababu tulianzisha ile kwa ajili ya kupata pesa kule kulipia deni la uwanja wa Bunju, unaona, kwa sababu ni utafuta mimi vile vile, lakini sasa imekuwa kubwa zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Sherehe nzuri eh. Ninapongeza sana viongozi.
Wenzenu walishindwa kujaza uwanja, lakini nyinyi siku tatu kabla mlijaza, kwa maana kwamba tiketi zilikuwa zote zimekwisha, lakini pia vile vile hata kwenye tamasha lenyewe ulikuwa watu walikuwa washajazana uwanjani. Niambie maoni yako.
Sisi tunajua Simba ni timu kubwa sana. Simba na wapenzi kuliko Young Africa. Huo ndio ukweli. Na unaona umedhihirisha, umeona watu hapa. Toka enzi hizo sisi tuko wengi tu. Naona na watu wanapenda timu yao.
Ndio.
Ushaelewa vizuri eh? Watu wanapenda timu yao. Watu wa Simba ni watu wa mpira.
Ni kweli namba 6 Fabrice Ngoma ilikuwa iende kwa upande wa pili, mwisho wa siku mkampata nyinyi.
Sijui bwana, mimi najua tumemchukua sisi.
Mzee Dalali, tupe za ndani bwana.
Kweli. Sijui haya mambo ya kamati ya usajili.
Tanga hali itakuwaje? Mashabiki wanataka kusikia kwa sababu baada ya hapa wanaelekea Tanga.
Sawa, na mimi tutafanya vizuri, timu yetu ni nzuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yaani nyuma tumekamilika, mbele tumekamilika. Kikubwa tuseme alhamdulillah, tuombe tukutane Tanga.
Watani zenu unawaambia nini?
Niwape pole. Niwape pole kuanzia kwenye tamasha, niwape pole kuanzia kwenye management, niwape pole lakini mpaka kwenye vikosi. Simba ina kikosi kizuri, tuache ushabiki tuweke pembeni. Yaani tuwe wazalendo, ina kikosi kizuri. Haujamuona mcheza piano pale. Umeona kuna mtu kacheza piano? Hakuna mcheza piano. Mchezaji hawezi kuingia kusema dadi mimi na bwana. Huwezi. Wamekuja kufanya kazi, kazi mwaleta. Hatujaleta wacheza mapiano. Kiukweli mimi nasema asante kwa bodi ya wakurugenzi. Wamesajili wale wachezaji ambao tunawataka. Hilo ndio kubwa la kuzingatia. Tuseme asante. Tukutane tarehe 10 Tanga.